Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nimekutana na Mashaka, mimi napenda kumuita MZEE wa UTOPOLO. Mmemwagilia moyo wa goli tatu. Ilikuwa ni mchezo namna gani kwanza? Mmepapatua papatua kipindi cha kwanza, mmeshindwa kupata goli.
Unajua ile mara ya kwanza ile mimi nilikuwa nafuata sheria ya nchi. Unajua sheria ya nchi inasema kwamba kama labda raia na polisi mkikutana, yani sehemu yoyote, au umefanya makosa hujafanya makosa, kwamba kama kuna kesi yani nitakiwa umsikilize askari. Unajua askari wakati mnahukumiana pale, wana kawaida ile akishaona labda mambo anakwenda ndivyo sivyo, wana sheria ile wanasema kwamba tii sheria bila shuruti. Lakini sasa nimekwenda kwenda nikiangalia ile kesi ambayo anakuwa ananiambia ni tii sheria bila shuruti, nikasielewi elewi mimi. Nikaona hapa kumbe hii sheria naweza hata mimi mwenyewe nikaibadilisha hapa, ni huyu askari nikumpelekea nani? Wakili msomi. Kwa hiyo nikawapelekea wakili msomi kipindi cha pili, kama unavyokumbe kesi ilikuwa nyepesi, unaona hakimu polisi wao wenyewe unajikuta akajikuta ile sheria inaakaba, mwisho wa siku akajikuta wenyewe wanakaa lupango, na sio kukaa lupango tu. Unaona tumemvua magwanda yale, tumemvua buti, tumemvua kofia, lakini tumemwachia gari kama unaona anaondoka hapa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi msimu wa 2022 23 tumejipanga kwamba kila mechi ambao tunakutana nazo kwetu sisi lazima tuchukue pointi tatu. Wanaamini ilikuwa
Wanasema kwamba mmeshinda baada ya kupiga bomu mochari, yaani ilivyotoka wao wenyewe sasa ndo mkaanza kupiga mvua ya magoli.
kwanza sio bomu mochwari. Unajua askari muda wote yeye anavyokutana na raia siku zote akishaona raia kamzidi uwaga anatumia nguvu. Sasa unavyotumia nguvu ukienda kukutana na mtu ambaye ni wakili msomi, sasa anatumia ile elimu. Kwa hiyo anakuwa yeye acheze na mdomo, anacheza mpaka na vitabu mpaka na vifungo nywi. Kwamba vile vifungo vyenyewe vya mwaka 1978 vinasema askari kama umemuonea raia, raia kama una nguvu na una uwezo, unaweza ukajirudishia. Kwa hiyo unaona nijisikia na mimi mwenyewe nimejirudishia kama hivyo, unaona nimemlamba kofi tatu na sheria inaruhusu. Kwa sababu askari alikuwa ananionea mimi pasipo sina makosa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyokuwa natoka nyumbani nilikuwa najua mechi hii ya hawa polisi aka washikapingo, nilikuwa najua mimi lazima nichukue pointi tatu muhimu, kwa sababu nikiangalia mzunguko wa kwanza nimemgaragaza. Sasa kama mzunguko wa kwanza nimemkunguta pale Arusha. Sasa hii mechi ambayo ya kwenda hii anasema mzunguko wa pili inaitwa lala kwa buriani. Huyu polisi unafikiri afande huyu angetokaje kwa mfano kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi?
Mzize amepiga goli alivyoingia.
Bwana, kwanza unavyozungumzia habari ya Mzize. Yaani sasa hivi unajua mara ya kwanza wale watoto wa Mudi wale walikuwa wanashindana na kati ya Pili na Mayele. Unajua Pili anashindana na Mayele. Sasa hivi sasa tumembadilishia kibao sasa. Sasa tunamwacha Fiston Kalala Mayele anakuwa anaangalia zile show za Mzize. Sasa Mzize kwa yule Pili ni jinsi gani alivyokuwa tumembadilishia sasa, tumemtoa Mayele tumemuingiza Mzize. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata mechi la shirikisho. Bwana, ya nani ya FA, unaona Mzize katandika goli ngapi? 4. Yaani chuma tatu mpira na goli moja la ziada. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Mzize sasa hivi hata Pili mwenyewe anaona hii Yanga hii kumbe sio wa kuweza kumuiga zile yale mapigo, sio Mayele peke yake, kumbe kuna hali akina Mzize. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi huko tunaga mbambamba. Kama unaona sisi anapiga mpaka yule nani yule Bangala mzee wa kukichafua yule. Anachafua, anaosha, vinakauka, anatia kabatini. Unaona kwa sisi mtu wa kushindana nao sasa hivi, yani sisi hatuwaoni, kwa hatuelewi sasa hivi. Maana mara ya kwanza alisema oh, tu mzunguko wa pili wakikutana na polisi Yanga atasimamishwa, kafa wameshahama sasa hivi wanakuambia wataenda kusimamishwa, watu tutaenda kusimamishwa na nani ile Coastal wale. Kwa hata Coastal anakuja tunamkunguta siku ya Jumanne hapa. Watahama hata anasema oh, wataenda kusimamishwa na Azamu. Yani muda wote hawa wanakuwa wanahamahama, yani hawaeleweki sasa hivi. Sielewi sasa hivi mzunguko wa pili huu.
Mpinzani wao kesho anacheza na Geita Gold pale Mwanza.
Kwa taarifa nililoipata hapa mchana kwamba kile kimbinyiko alichotoka nacho jana, maana wale sasa hivi zile gari zao Yutong zile ambazo zilikuwa Tata ambazo zimezuiliwa pale nani wale kampuni ya Tata wameibeba gari yao kutokana na walikopa lile gari wameshindwa kurudisha, maana walikopa kwa vikoba, kwa hiyo wameshindwa kurejesha urejesho gari yao, wale jamaa wamelibeba lipo pale Vingunguti. Kwa hiyo sasa nasikia wamekodi yale magari kwa Mpalange yale. Kwa hiyo nasikia tangia juzi wanatapatapa nao wanaenda nalo Mwanza huko, nasikia mpaka sasa hawajafika. Sasa piga mahesabu, wanakwenda Mwanza mpaka sasa hawajafika, ina maana watafika alfajiri. Sasa piga mahesabu kesho mechi. Sio watafika mechoka. Kwa hiyo mimi mechi ya kesho nikiangalia kwa haraka haraka baba anakufa kule na Geita Gold. Hiyo ni nakuhakikishia mimi.
Tunza maneno hayo.
Sasa wewe kama mtu anakwenda na kimbinyiko tangia juzi si jana mpaka leo yupo, nasikia si yupo Shinyanga huko mpaka afike Mwanza leo, sasa atafika alfajiri. Kwa hata akifika kule kachoka, mwisho wa siku Geita anajikungutia tu pale. Akitoka hapo anakwenda kwa nani wale Kagera anajikungutia tu pale. Biashara imeshaisha kipindi hicho. Mpaka sasa mimi naongoza pointi zangu 8 na mzidi. Ina maana pointi 8 Jumanne tena na mechi. Yani mimi nataka mpaka nakwenda kule Zanzibar kwenye mashindano ya nani ya Mapinduzi Cup niwe na pointi Si chini ya na mzidi yule pointi 20 na uwezo nao, sababu nao, kwa sababu nina mechi ngapi mimi? Nina mechi hii hapa, nina mechi ya Coast, nina mechi ya Mtibwa. Baada ya hapo naenda Azamu. Hey, mimi nimekuambia mpaka nakwenda Zanzibar nataka nimzidi pointi 20. Baada sasa nikirudi Zanzibar nahitaji mechi zangu hizi. Yaani sasa na pointi 6 natawazwa kuwa bingwa mpya 2022 23. Sinaga mbambamba ndugu yangu.
Bana, shukrani.
Sisi tunatafuna mdogo mdogo. Sasa hivi tunarudi zetu nyumbani, tunasubiria kesho sasa kwenye magazeti kichwa cha habari: raia wa kung'uta askari pasipokuwa na huruma. Hey, kesho kwenye vichwa vya habari lazima pale viweko vichwa vya habari pale, raia wa mkung'uta askari pasipokuwa na huruma. Kuna msemo unasema askari akimbiza raia, lakini sasa leo wanasema kwamba raia akimbiza askari. Unaona bwana, kwa tulaga mbambamba ndugu yangu. Sasa hivi tunarudi zetu nyumbani, tuna mwemwe na mwemwe, tunamsubiri hicho kitoto chake, maana Coast na hawa watoto moja. Naona nikiangalia ile jezi, haya, yani Jumanne na nakuja kucheza na Simbilisi mtoto. Yani kitakachomponza Coast siku ya Jumanne ni jezi, najikungutia tu siku ya Jumanne.
Bana, shukrani sana.
Wale poa poa.
Poa bana yangu.
Msimu wa 2022 23 tumejipanga kwamba kila mechi ambao tunakutana nazo kwetu sisi lazima tuchukue pointi 3. Wanaamini
Wanasema kwamba mmeshinda baada ya kupiga bomu mochwari, ilivyotoka wao wenyewe sasa ndo mkaanza kupiga mvua ya magoli.
Kwanza sio bomu mochwari. Unajua askari muda wote yeye anavyokutana na raia siku zote akishaona raia kamzidi uwaga anatumia nguvu. Sasa unavyotumia nguvu ukienda kukutana na mtu ambaye ni wakili msomi, sasa anatumia ile elimu. Kwa hiyo anakuwa yeye acheze na mdomo, anacheza mpaka na vitabu mpaka na vifungo nywi. Kwamba vile vifungo vyenyewe vya mwaka 1978 vinasema askari kama umemwonea raia, raia kama una nguvu na una uwezo, unaweza ukajirudishia. Kwa hiyo unaona nijisikia na mimi mwenyewe nimejirudishia kama hivyo, unaona nimemlamba kofi tatu na sheria inaruhusu, kwa sababu askari alikuwa ananionea mimi pasipo sina makosa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyokuwa natoka nyumbani nilikuwa najua mechi hii ya hawa polisi aka washikapingo, nilikuwa najua mimi lazima nichukue pointi 3 muhimu, kwa sababu nikiangalia mzunguko wa kwanza nimemgaragaza. Sasa kama mzunguko wa kwanza nimemkunguta pale Arusha. Sasa hii mechi ambayo ya kwenda hii anasema mzunguko wa pili inaitwa lala kwa buriani. Huyu polisi unafikiri afande huyu angetokaje kwa mfano kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi?
Mzize amepiga goli alivyoingia.
Bwana, kwanza unavyozungumzia habari ya Mzize. Yaani sasa hivi unajua mara ya kwanza wale watoto wa Mudi wale walikuwa wanashindana na kati ya Phiri na Mayele. Unajua Phiri anashindana na Mayele. Sasa hivi sasa tumembadilishia kibao sasa. Sasa tunamwacha Fiston Kalala Mayele anakuwa anaangalia zile show za Mzize. Sasa Mzize kwa yule Phiri ni jinsi gani alivyokuwa tumembadilishia sasa, tumtoa Mayele tumemuingiza Mzize. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata mechi la shirikisho. Bwana, ya nani ya FA, unaona Mzize katandika goli ngapi? 4. Yaani chuma tatu mpira na goli moja la ziada. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Mzize sasa hivi hata Phiri mwenyewe anaona hii Yanga hii kumbe sio wa kuweza kumuiga zile yale mapigo, sio Mayele peke yake, kumbe kuna hadi akina Mzize. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi huko tunaga mbambamba. Kama unaona sisi anapiga mpaka yule nani yule Bangala mzee wa kukichafua yule. Anachafua, anaosha, vinakauka, anatia kabatini. Unaona kwao sisi mtu wa kushindana nao sasa hivi, yani sisi hatuwaoni, kwa hatuelewi sasa hivi. Maana mara ya kwanza alisema oh, tu mzunguko wa pili wakikutana na polisi Yanga atasimamishwa, kafa ameshahama sasa hivi wanakuambia wataenda kusimamishwa, watu tutaenda kusimamishwa na nani? Coastal. Kwa hata Coastal anakuja tunamkunguta siku ya Jumanne hapa. Watahama hata anasema oh, wataenda kusimamishwa na Azamu. Yani muda wote hawa wanakuwa wanahamahama, yani hawaeleweki sasa hivi. Sielewi sasa hivi mzunguko wa pili huu.
Mpinzani wao kesho anacheza na Geita Gold pale Mwanza.
Kwa taarifa nililoipata hapa mchana kwamba kile kimbinyiko alichotoka nacho jana, maana wale sasa hivi zile